Aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi, nimalize nyumba yangu siku moja, niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba, itakuwa very nice.
Mtazamaji wa Kasi Media, pembeni yangu hapa nipo pamoja na KINASAMSUKUMA. Tuna story nyingi sana za kupiga naye story. Amekuja kwenye birthday party ya Baba Levo hapa maeneo ya Upepo Garden hapa.
Unaomba nini?
Tuna story nyingi sana. Brother, mambo vipi?
Maneno mawili
Safi safi.
Uko fresh?
matatu, ni birthday yako mimi na wewe.
Niko fresh.
Bado umeng'aa sana.
Asante sana.
Kwanza ambie kwanza toka tufahamu ukaribu wako na Baba Levo uko vipi sana?
Ukaribu wangu mimi na Baba Levo ni watu ambao tunapenda mziki mzuri na mziki mzuri huko WCB Usafini.
Na mwisho wa maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku namuoa mama ili anipe ile nyumba alikuwa anakaa Kirandani.
Kwa hiyo tumekutana kwa sababu tumekuwa na vitu ambavyo tunashare pamoja ambavyo ni upendo wa mziki, kwamba mimi nashabikia WCB na nashabikia WCB. Kwa hiyo ni hivyo.
Kuna watu wengi sana ambao wamefika maeneo haya hapa ambao hawajatajwa, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao amewataja pale ulipofika pale. Kutaja jina lako pale na Baba Levo afu watu wengine hawajataja. Unadhani Baba Levo kwa nini ameamua kufanya hivi kitu?
Baba Levo ana upendo na Baba Levo anapenda watu wote ambao wanapenda mziki mzuri, lakini pia tunashirikiana vitu vingi mimi na Baba Levo, ikiwemo kama hivyo kwenye vitu muhimu kama party, harusi, wanahudhuria na yeye anahudhuria kwenye mambo yangu ya muhimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo lazima nitaje kwa sababu namsupport, ananisupport, kwa hiyo tunashirikiana. So hawezi kuacha kunitaja kwenye sehemu kama hii.
KINASA, kuna vijana wengi sana ambao wanatamani wawe kama wewe, mafanikio yako ambayo uko nayo. Kijana ili awe kama KINASAMSUKUMA atakuwa afanye kitu gani ili aweze angalau kufanana naye hasa? Unamshauri nini kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe?
Kila mtu anaweza akafika, lakini kinachoangaliwa ni malengo. Kwamba kama mtu ana malengo ya kufika hatua ambayo ni ya mbele zaidi, lazima ahaso, akaze, asikate tamaa. Kwa sababu kama unataka ufikie labda 100 huko kwenye moja, ili ufikie 100 lazima upambane. Kwa sababu hapa katikati kwenye safari ya mafanikio huwa kuna vitu vingi ambavyo vinakatisha tamaa, kuna matatizo, kuna mabonde, lakini kwa sababu una mpango wa kufika mbele, inabidi usigive up, lazima uendelee kupambana. Usijali changamoto, maneno ya watu wenyewe wanakuambia kwamba usione aibu kutafuta hela kwenye njia ambazo ni za manyanyaso au ni za aibu, kwa sababu kuikosa pesa ni aibu zaidi. Kwa hiyo ni bora ukubali kunyanyasika, kupata aibu wakati unaitafuta, ili ukiipata uishi vizuri, kuliko kuogopa alafu mwisho wa siku uishi bila hela milele, ambao ni aibu ya kufa nayo, ambao ni sio nzuri zaidi. Kwa hiyo ni bora utafute kwa njia yote ile, ili mradi uwe na mafanikio. Kwa hiyo mimi naona hiyo ndio inaweza ikawa ni solution kwenye maisha.
KINASAMSUKUMA, ni star gani ambaye unampenda sana wa kike ambaye unapenda sana kuwa naye katika mahusiano?
Star wa kike hayupo.
Kuna story nyingi tunazisikia za chini chini bwana, unapita sana hivi.
Oh, sio kweli. Sio kweli. Mimi nimeoa, niko kwenye ndoa.
Diamond umesema ni miongoni mwa watu ambao unashabikiana na unampenda. Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Diamond?
Diamond kwanza, hiyo haipingiki. Diamond Platnumz kaupeleka muziki wetu mbele. Ni mtu ambaye ana upendo na wasanii wenzie, hakunji, lakini pia ndio msanii pekee ambaye anafanya hit song. Yaani kila akitoa ngoma ni hit, kila akitoa ngoma ni hit. Sasa lazima wewe huwezi kusema kwamba hapa kuna maharage alafu pale kuna kuku, ukienda kwenye maharage ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz anafanya vizuri, kwa lazima ndo msanii ambao ni siwezi kwenda kwenye wasanii ambao wafanye vizuri, itakuwa sio vizuri, itakuwa sio kitu sahihi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatuwakilisha, lazima tumpe support, lazima pia tumtie nguvu, kwa sababu mwisho wa siku Diamond akikata tamaa, muziki wa Tanzania unakufa. Kwa hiyo si lazima tupambane kumsupport, lazima tumuonyeshe kwamba tuna appreciate anachokifanya ili aendelee kuendelea kupambana, kwa sababu ndio msanii pekee ambaye anatupeleka mbele.
Unaweza unamfananisha Diamond na baadhi ya wasanii hapa Tanzania. Tunasemanisha, kuna mtu anamfananisha kama na Harmonize, mwingine anamfananisha na Alikiba. Unapoona Diamond anapewa competition na wasanii kama hawa, wanaishabiki kama Diamond, unaichukulia vipi hii kitu wewe?
Ukimaliza hiyo, tunataka sasa uwape nafasi wasanii wengine, tunataka tuenjoy,
Kwa ninavyoona, kwa level anao Diamond Platnumz kwa sasa hivi hafai kulinganishwa na msanii wa Tanzania hapa.
tunataka tuenjoy mama piano nini, watu enjoy. Yes, tutahama kwenye floor kidogo, tuna enjoy, tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy.
Unajua yule ni international artist ambaye anatuwakilisha duniani. Sasa ukimtoa Diamond, wasanii waliobaki wengine wote hamna mtu ambaye anatuwakilisha kimataifa.
Sijasikia
Sasa ukimlinganisha tena na hao wasanii wengine ambao ni wabongo, inakuwa sio vizuri, kwa sababu yule ndo anayetuwakilisha, hamna mwingine anayetuwakilisha. Sasa sio vyema kama kuanza kumlinganisha Diamond na wasanii wengine ambao wako Tanzania. Na mimi naona sio kitu kisiki ambacho ni sawa. Kwa hiyo sisi Diamond tumwache, tuanze kulinganisha wasanii wengine huko. Kama atapatikana mwingine ambaye pia anatuwakilisha kimataifa, tutamweka kwenye level ya nani? Ya Diamond. Lakini kama kuna magrupu, manake kuna A, B, C, D.
Kwamba kwenye A, kwenye group la A maana yake yupo Diamond peke yake. Hao wengine waliobaki wako labda kwenye B, wengine wako kwenye C. Sasa huyu ambaye yuko kwenye A peke yake hawezi kwanza kumlinganisha na yuko kwenye B, sio kitu kizuri. Tutakuwa tunamshushia hadhi yake au heshima yake. Kwa hiyo cha msingi Diamond Platnumz tumwache kama alivyo pale pale, tumlinganishe na wasanii wa kidunia kina Drake kina nani, kidogo Nigeria na compete na kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy. Hawezi kumlinganisha wasanii wa Tanzania, kitu ambacho sio sawa.
Kwa Tanzania hamna kabisa.
Naam, naam.
Hivi Kinasa, swala la kizushi, ni watu gani ambao hupendi kabisa kuwa nao katika karibu? Yaani watu ambao ni mtu wa aina fulani siwezi kuwa naye kabisa. Ni mtu wa aina gani ambaye hupendi kuwa naye kabisa?
Mnafiki, mnafiki, mnafiki sio mzuri. Mnafiki anaweza akakua. Watu wenye tamaa sio watu wazuri, kwa sababu mnafiki na mtu mwenye tamaa ndio wale wale. Wajua mnafiki lazima awe na tamaa. Ndio, yaani tamaa inaleta unafiki. Kama mtu ana tamaa hata unafiki hawezi kuwa nao. Kwa mtu mwenye tamaa huyo sio mtu mzuri, inabidi tumuepuke kwenye maisha.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia, KINASAMSUKUMA ambao watamani uwaambie lolote lile ambalo utakuambia watu wako.
Watu wangu nawapenda sana na nawaahidi kwamba nitazidi kupambana na nitazidi kuwa motivate pia waingie kwenye biashara kwa sababu biashara inalipa, lakini pia wasione aibu kwenye kupambana. Upambanaji hauhitaji aibu, kwa sababu mwisho wa siku hapo unamuona Diamond Platnumz, kama umeona amefika tu watu wote wanamwangalia. Kaanza zamani, zamani alikuwa anatukanwa, anapewa matusi yote, anadharaulika, lakini sasa hivi ni mtu ambaye akifika sehemu watu wote wanafanyaje, wanatetemeka kwa sababu hakukata tamaa, alipambana. Kwa hiyo nacho washauri watu ambao ni wanapambana waendelee kupambana na wakumbuke tu kuwa Mungu hamna anaye, Mungu ni wa wote. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake kwa Mungu na kila mtu atapata. Cha msingi ni kutokukata tamaa na kuendelea kusubiri muda ambao Mungu akupangia utapata. Kwa hiyo tuendelea kupambana, try and try, lakini ukifika wakati ambao Mungu akupangia utapata. Hamna mtu ambaye kapanga kuwa maskini, ila ambacho kinatuangusha ni kukata tamaa njiani. Kwa hiyo hatutaki kukata tamaa, tuendelee kupambana, mapambano yanaendelea.
Sasa nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, karibu sana. Kwa wale ambao hawanijui, mimi ni KINASAMSUKUMA, najihusisha na biashara. Instagram napatikana kwa jina la KINASAMSUKUMA. Kwa watu wangu wote nawakaribisha sana kushirikiana na mimi. Kama una wazo, una ushauri pia na upo.